Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia and big thanks kwa ambao umeendelea kudropisha komenti zako katika story mbalimbali ambazo zimepita huko nyuma. Welcome back again. Ni Ijumaa Kuu na ni siku ya kuweza kusherehekea, ni siku kwa ndugu zetu wa Kristu, ni siku ambayo hawali nyama, ni siku ambayo wanakuwa wanasherehekea na kuweza kumwombea Yesu Kristo, ambapo siku kama ya leo alikuwa akisulubiwa pale msalabani kwa mujibu wa imani ya dini ya Kikristo. Kwa siku kama ya leo hawali nyama, inaitwa Ijumaa Kuu. Ni Ijumaa ambayo tunapaswa kutenda mema na wanapaswa kufanya vitu vya utulivu, wanaenda makanisani kuomba, kumshukuru Mwenyezi Mungu and stuff like that. So hata kwa sisi ambao tunawaunga mkono ndugu zetu, kama ambavyo najua Tanzania ni wamoja, inabidi tusile nyama ya he, inabidi tuweze kuku leo tule samaki, tule vitu vingine. Ni Fresh Friday, it's a cool Friday, so hatutaki kuwa na mambo mingi sana. Welcome back again in Mwendokasi TV. Big shout out kwako ambao umeendelea kudropisha comment zako and big shout out kwako ambao umeendelea kutufuatilia. Tuko na mzee Abdul Juma Isaac Lulenje, baba yake mzazi na Diamond Platnumz. Stories zimekuwa nyingi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, eti mzee amefanya show lakini hajawashirikisha wenzake. Why mzee amefanya kitendo kama hichi? Story nyingi tuweza kuzijua, lakini wanasema kwamba wale vijana kama waliwasikiliza walisema kwamba kama mzee anajifanya yeye ni mtu wa fitna, wao ni watu wa fitna zaidi yake, so watafanya waliwezalo chochote kiweze kutokea, hatoinuka hapa mjini. Tumempata mzee katika exclusive interview, tumepiga naye story mbili tatu ili kuweza kujua inakuwaje. Mbona mzee naye ameanza kuwa mjanja ya he? Mzee, imekuwaje huko mambo ya aga aga umeniteka aga aga dudu la yuyu? Halo mzee, shikamoo. Salama za huko? Usiondoke mzee, huyu hapa. Kubwa zaidi ambalo limefanya nikupigie simu, kuna story ambazo zinaendelea katika mitandao mbalimbali kuhusiana na wale vijana ambao ulifanya nao wimbo. Wamekuwa wanalalamika, wanasema kwamba mlifanya wimbo, mlikubaliana, wao walikuja kukuomba utokee katika video yao, na tunakumbuka hilo kweli umewahi kukiri kwamba wao ndo walikuomba waweze kutokea katika video yao na katika wimbo wao kuweza kutia ile mistari miwili mitatu. Sasa makubaliano yenu wanavyosema wao kwamba yalikuwa msifanye show chini ya milioni 5 na wala msifanye show mtu mmoja mpaka muwe crew nzima, lakini kama wewe umewageuka na kufanya show peke yako, hili liko vipi kwa upande wako?
Nani kazungumza maneno hayo?
Wale vijana ambao ulifanya nao wimbo
Sijafanya show. Show kafanya mwenyewe, huyo mwenye wimbo wake ndo kafanya show. Huyu anamfahamu Sungura, Sungura ndo mwenye wimbo wake. Mimi ndo mwenye wimbo wake.
Sungura,
Sasa Sungura ongea naye. Mimi sielewi habari za show kabisa. Yaani wewe ndo nakusikia kwanza kunaanza mambo ya show.
kwa sababu wao walikuwa wanalalamika, wanasema kwamba yani mzee ametusaliti, ameenda amefanya show na mwisho siku wimbo ni wetu, kwa nini anatufanyia hivi na pesa ameingiza hajatugaia hata shilingi 10.
Hawana matatizo yao. Labda wanataka tu wanatafuta labda kiki.
Wanatafuta kiki mzee. Kwa wewe, kwa upande wako, makubaliano yenu yalikuwa vipi wao, wewe na wao?
Hamna makubaliano, wale wameniomba tu ninapigia mistari basi. Sijatoza hela kwanza, sina hata mpango na wala sina hata mpango wa hiyo nyimbo. Mimi tena sio yeye, sio wale wanaongea. Huyo ambaye mwenye nyimbo ndio nimemsaidia anaitwa Sungura. Basi mimi nimemaliza. Sio kama kwa gani ningewadai mimi. Ya kitu gani wananipiga piga kelele?
Kwa hiyo mzee, hata katika ule wimbo wewe hukuomba hata shilingi 10?
Ndio wale wameniomba tu, yani nimemsaidia tu Sungura. Kwa hiyo mwezi mzima ananibembeleza.
Ndio.
Nilikuwa namtolea nje. Nimeenda kumsaidia tu, hawakunipa tambo ni hao.
Kwa kumbe wale hata kwenye wimbo hawahusiki, ni maneno maneno tu anayazagaza ili
Washenzi kwamba wanatafuta kiki tu. Hawana mpango wote.
Aha.
Kwanza mimi yani wakitokea washenzi wengine wananiomba sitaki tena shughuli zao. Hawana adabu heshima zao ndogo.
Hautofanya tena mtu mwingine. Ikitokea mtu mwingine anakuja kukwambia mzee
Sitaki. Sinaona kama matatizo kama haya yanatokea sasa.
hauhitaji tena.
Yaani msaada wako kumbe mtu ndio unakuwa ubaya kwako. Wakati mimi umenisumbua wale mida kibao, umenitia katika mashuti, mimi narudi nyumbani familia yangu haina mpango wa kula wala nini. Nawasaidia wao tu. Hivi kitu kimeiki tena unafanya vitu vya kipuzi. Tena sitaki hata kuwasikia hao, wachana nao.
Na mzee, inasemekana kwamba kile kipande ambacho uliweza kuimba wewe ndo kimehit sana katika mitandao, ndo kimefanya ngoma imekuwa kubwa.
Ndio hicho hicho, hamna nyimbo ya nini.
Lakini hamna nyimbo ya nini kile kipande kinachoeleweka mimi ndio kimehiti mwenda. Tena hivyo tu kwa sababu Nasibu kakipiga au mande kidogo kama kakishtua. Hamna chochote kinachoeleweka.
Aha, kwa kumbe Nasibu pia amechangia kuboost hiyo ngoma.
Kaliimba Oman ile ngoma.
Sasa mzee, kwa hichi ambacho kinaendelea katika mitandao na hizo stori zao, na wewe uliweza kutia mistari katika ule wimbo, ikitokea mtu mwingine anakuja anakuambia mzee, mimi nahitaji kukulipa pesa ili tuweze kushirikiana,
Ndio maana nakwambiaje, staki, staki na mimi kama unasikia staki.
hata kama anakulipa pesa?
Sina mpango huo. Staki, sina mpango huo.
Lakini sasa mzee, kuna kitu kingine ambacho labda tungependa kufahamu kutoka kwako. Tumeona pia uwezo wako baada ya kushiriki katika ile ngoma. Ikitokea sasa hata familia yako labda Nasibu au Queen Darleen anahitaji kufanya ngoma na wewe, uko radhi kutokea?
Hayo maelewano katika mimi na watoto wangu haina maana.
Kwa wao utatokea, lakini kwa mtu mwingine huwezi kufanya. Lakini mzee, muziki ni biashara. Ikitokea mtu anakulipa anakuingizia pesa.
Ni maneno kama haya kipuza, sina mimi naenda kuchukua, naenda kupiga muziki gani wa milioni 5, ule muziki wa milioni 5. Wanajua wanajua milioni 5 ya Kitanzania au kwa sababu wanaionelania haina mpango. Ndio wameniuza akili zangu mbovu sana. Wanaongea ongea ovyo, watafuta kiki tu basi.
Wanasema umefanya show kwa Rashida Wanjara, ni miongoni mwa wadada ambao huwa wanafanya show pale Masaki na Next Door, kwamba ulienda pale ukapiga show kubwa kweli yani.
Hebu nenda kawaambia kueleza vizuri, hawajua waeleze vizuri, hawajui chochote, waambie kueleza vizuri.
Sasa mzee, wewe una lipi la kuambia wale vijana ambao wanakuchafua katika mitandao?
Wawe na adabu tu, wasiwe na heshima mbovu za kusema sema.
Unasema?
Wawe na adabu, wasipende kuongea ongea vitu ambavyo hawavijui.
Aha, kwa hiyo wao wawe tu na adabu, wasikuchafue tena kwa mara nyingine.
Tena yaani wawe na adabu kabisa.
Mzee, pale sauti yako imesikika, sura yako imeonekana katika video. Hichi kitendo unakichukuliaje? Ujue yule ni wewe na umefanya muziki kama umefanya muziki kwa kujitoa. Unaweza labda ukawachukulia hatua yoyote ile ya kisheria kwa hichi wanachokuchafua, au utaamua kuwaacha hivyo hivyo?
Mtu akishakuwa mshenzi na kubwa nini, unachana naye. Nimeshakuwa mshenzi naachana naye dada, hao achana nao dada wao, si mimi niko mbali na nini, nimechoka sana, achana nao bwana. Au kama wana uwezo wanaona vipi waende kwenye sheria basi. Sheria zipo. Waambie waende kwenye sheria basi, achana nao. Wapuuzi hawana akili hapa.
Lakini kuna picha zimeonekana kwenye mitandao eti upo usiku kwenye klabu moja, ni kweli eti umefanya show?
Sio nimefanya ndio. Sio kwamba akamchukua mwenyewe mwenye nyimbo au dada hajaelewa.
Aha, alikuchukua sungura. Kumbe wale ndo wana viherehere.
Kwa sababu ile nyimbo, ngoja nikwambie dada yangu, ngoja nikwambie.
Ndio.
Ile nyimbo hamna nyimbo, hamna kitu chochote. Ile nyimbo ushasikia.
Mimi nimeona tu kile kipande ulichoimba wewe.
Dada tafuta, angalia ile nyimbo hapo, angalia nani ile nyimbo aliyofundisha. Ipande ndio maana huku yule kaja kwamba show huku, kaambia bila mzee sisi hatuna mpango naye. Kaja kwamba yeye mwenyewe. Yeye kuja huku peke yake alikuwa aje peke yake, lakini kaambia bila mimi akifanyiki chochote.
Ndio.
Kweli kanitafuta, kaongea na mimi, tumeelewana, ndio nimekuja naye. Mimi sielewi kitu chochote kingine kinachoendelea. Wanaongea ongea kwenye mitandao, wanakuja kwenu kuongea ongea vitu vya ajabu, heshima zao mbovu.
Kia Mungu, kumbe mambo ni mengi, lakini ndo vile muda hautoshi. Sasa mzee, wewe kama wewe, kitendo kama hicho kimetokea, umesema huwezi kuwachukulia hatua, una lipi la mwisho kabisa kuambia ukiwa ni mtu mzima, mnaheshimiana na wewe ni kama baba yao kwa vitendo hivi ambavyo wanavifanya?
Waambie wawe na adabu tu, sitaki kupuuzia kwa sababu sio kosa yangu kuwasaidia mimi, wakaona mimi labda nimefanya kitu kwa kinjanja. Wala nimewasaidia bure, hapo wanakuja wananitia maneno ya kashi. Kwa hiyo wawe na adabu, sitaki kabisa masuala yao. Sitaki nisikie tena masuala.
Asante sana mzee Abdul. Kwani sungura yeye alikulipa kiasi gani?
Hajanilipa dadangu, hajanilipa chochote.
Kwa hiyo hata naye alivyokuja kukuchukua ile juzi kwenye hiyo show.
Mimi nimeenda ku extend, nimekuja ku extend tu Dodoma basi.
Aha.
Baada ya mimi sina njaa vile. Kwa vitu vingine kama nafanya show game, sio kwa sababu ya kinjanja au mimi kuja ku extend tu hapa siku mbili tatu narudi.
Sasa mzee, vipi maradhi yako, unaendeleaje kwa sasa hivi kwa upande wa miguu na maradhi?
Namshukuru Mungu aendelee vizuri.
Na kwa upande wa watoto wako, baada ya ile video kuiona, umezungumza nao au wao tu walikuwa wakiposti? Kwa sababu tunaona katika mitandao wanakusupport. Vipi ile kukupigia simu labda Nasibu au Queen Darleen kuambia baba umefanya kitu kizuri hivi na hivi, kwa sababu tunaona katika peji zao wanaposti, wanacheka, wanafurahi.
Wote wamesifia, hamna hata mmoja alionitoa akili. Wote nimeenda nao sawa, tunawashukuru.
Walikupigia simu kuhusiana na ngoma ambayo umeifanya? Walisemaje baada ya kukupigia simu?
Amenisifia, mzee kumbe unaweza.
Haya, shukrani sana mzee Abdul, sisi tunashukuru kwa hichi ambacho umeweza kutueleza.
Kwa hiyo.
Haya, asante. Mtazamaji wa Mwendokasi TV, huyo ni mzee Abdul Juma Isaac Lulenje ambaye ni baba wa msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania, baba yake na Diamond Platnumz. Kama unakumbuka, issue kubwa ilikuwa ni kuhusiana na yeye kwenda kufanya show bila makubaliano. Yeye na wale watu ambao walitoa ngoma ya pamoja walikubaliana kwamba Hawezi kufanya show chini ya milioni 5, lakini mzee kama vile amewasaliti wenzake, ameenda amefanya show na bila kuwapa chochote kitu. Lakini walisema, kama unakumbuka katika story iliyopita, kwamba wao kama wao wataweza kufanya chochote kile, mtu asiamke hapa mjini kama yeye ni mzee wa fitna na wao na fitna pia. Lakini yeye amesema kwamba wawe na adabu. Kubwa zaidi amesema ni hilo, wawe na adabu, hahitaji figisu figisu zozote zile. Kubwa zaidi tu ni kuwa na adabu. Unajua yule ni mtu mzima. Sasa utakapofanya kitu kwa lengo la kumchafua ni kama unamharibia brand yake. Na amezungumza mengi, lakini kubwa zaidi amesema kwamba kwa upande wa kitu kingine, sasa hivi yupo Dodoma, ameenda kuspend tu. Sungura alienda kumchukua aende akafanya show. Stories zilikuwa zinasema kwamba ni Rashida Wanjara ndio amemchukua kwenda kufanya naye show, lakini tumeambiwa kwamba si Rashida Wanjara tena, ni Sungura ambaye ndio mwenye project ya ule wimbo, alikuja kumchukua aende akafanya naye show na mambo mengine yameendelea. Sasa da, unashindwa kuelewa why wale vijana walizungumza vile na mzee anazungumza hivyo, lakini yote heri, wacha tuone kinachoendelea. Mwisho wa siku tutakuja tujue kitakachotokea hapo baadaye. Watoto wake amesema wanampa support kwa upande wa Diamond Platnumz pamoja na Queen Darleen, wao tu wamempigia simu na kumwambia kumbe unaweza. Na kitu kikubwa ambacho amesema kwa sasa hivi hawezi kutokea katika ngoma ya mtu yoyote yule. Tumeona baada ya kufanya hiyo ngoma ya Dudula Yuyu, tulikuwa tunajua kabisa labda mtu mwingine akimfuata upande wa collab itakuwa hivi itakuwa hivi, lakini amesema kama mambo kama haya yameanza hawezi kukubali tena, si ndio? So kwa sababu hawezi kukubali, ikitokea anahitajika kwa watoto wake, yuko radhi atafanya nao ngoma, kwa sababu itakuwa ni makubaliano kati yake na watoto wake ambaye ni Diamond Platnumz pamoja na Queen Darleen. Lakini kwa watu wengine hahitaji tena mazoea wala kufanya nao ngoma. So kwa watu ambao wao wanaamua kumgeuka na kufanya kitu kibaya katika mitandao, binafsi yeye hajapenda kwa sababu si kitu kizuri. So ni story ambazo zinaendelea katika mitandao, acha maisha yaendelee. Shout out kwa mzee Abdul Juma Isaac Lulenje ambaye ametuazima time yake kuweza kutupatia interview fulani matata. Tumefahamu kile ambacho kinaendelea katika mitandao mbalimbali na tumejua kwamba hizo story kwa upande wake ndo kwanza amezisikia kupitia Mwendokasi TV baada ya kuweza kumuuliza vipi kuhusiana na hizo mambo, lakini binafsi alikuwa hazielewi, binafsi yake yeye alikuwa hazijui kabisa yani. Okay, shukrani sana kwamba unaendelea kutufuatilia. Usikose kusubscribe YouTube channel yetu, lakini usikose kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa kwanza kupata habari ambazo zimetufikia kwa muda mwafaka. It's your girl Tuma, nikutakie siku njema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.